Hello, karibu tena kwenye channel yangu. Mungu akubariki sana kwa namna ambavyo unaendelea kufuatilia video mbalimbali ambazo zinakuwa posted hapa. Mungu akubariki mno kwa kuweza kujifunza pamoja na mimi. Kabla sijaweza kusema kile ambacho nimekusudia kukisema siku ya leo, nataka tu nitoe kama angalizo fulani. Mara nyingi nimekuwa nikifundisha uwaga ninakuja na mifano kutoka ndani ya Biblia, na ukiangalia unakuta ime contain passage kubwa sana. Kwa hiyo unakuta ni zaidi ya mistari mitatu, minne, au saa nyingine inabidi usome chapter moja ama chapter tatu ili kuweza kupata ile habari kamili ninayoiongelea. So mara nyingi nimekuwa nikifupisha, nikielezea tu jinsi ambavyo naweza kuielezea, lakini nimekuwa nikiweka andiko wakati mwingine kwenye screen au wakati mwingine naweka kwenye description box below. Kwa hiyo kama kuna habari yoyote ambayo nitakuwa nakisema kwenye video na ungependa kuisoma kwa kina, angalia kwenye screen. Kama ukiikosa kwenye screen, basi angalia kwenye description box, nitakuwa nimeandika hivyo vifungu vya Biblia ambavyo wewe baadaye unaweza ukaenda ukasoma kwa kirefu kwa habari ya hiyo habari. Leo nilikuwa nataka tuangalie kwa habari ya madhabahu. Yes, kuna habari fulani ndani ya Biblia nimekuwa nikiipenda sana kuisoma, lakini pia nimependa mara nyingi nikiwa nafundisha huwa napendaga sana kutoa mfano wa huyo mtu, na si mwingine ni Gideon. Ukisoma katika Waamuzi mlango wa 6 utakutana na habari ya Gideon. Gideon alikuwa ni kijana mmoja hivi ambaye alikuwa anapitia kwenye hali ya ugumu wa kimaisha, yeye na jamii yake yote, na alikuwa hapendi hiyo situation ambayo walikuwa wakiishi, na alikuwa anatamani mabadiliko katika maisha yao, lakini hakujua yale mabadiliko yatatokea wapi, yatakuwaje na itakuwa vipi. Hakuwa anaelewa mpaka pale malaika wa Bwana alipomtokea. Pale utasoma katika mstari kuanzia mstari wa 11. Sasa malaika wa Bwana anamtokea, anamwambia ewe shujaa na mambo mengine kama hayo. So leo sitaki tuangalie hapo, tumekuwa tukiangalia mara kwa mara, lakini leo nataka tuangalie katika ile sehemu ambako malaika wa Bwana anampa maagizo baada ya Gideon kuweza kufahamu kwamba aliyekuwa anasema naye ni malaika wa Bwana na ni Bwana anamtuma sasa yeye akaende kupigana kwa ajili ya wana wa Israeli. Sasa malaika anampa maelekezo Gideon, anamwambia okay, Gideon, kabla hujaanza kufanya chochote unachotakiwa kukifanya, cha kwanza unatakiwa kuivunja madhabahu ya baba yako. Pata muda, nenda kasome kuanzia mstari wa 11 na kuendelea, mstari wa chapter 6, chapter 7, hata ukifika mpaka chapter 9 utaweza kuona vitu mbalimbali, utajifunza. Yes, tunatakiwa tuwe na habit ya kusoma Biblia. So pata muda, soma kile ninachokiongelea mahali hapa. Ukisoma katika hilo andiko ambalo nimekupatia, ukienda kukisoma utakuta kwamba baba yake na Gideon alikuwa ana miungu ya Baali. Alikuwa na miungu ya Baali, alikuwa na Ashera. Miungu ya Baali alikuwa ni ukiangalia kwa habari ya mungu wa Baali alikuwa ni mungu mume na Ashera alikuwa ni mungu mke. Naamini ni miungu inayowasaidia katika kuwaletea uzao katika nchi. Na hiyo ilikuwa ni kinyume kabisa na maelekezo ambayo Mungu alikuwa ameshayatoa kwao. Tukirudi katika Kumbukumbu la Torati, ukiangalia kuanzia mlango wa 5, wa 6 mpaka wa 8, ukiangalia kuna Vifungu mbalimbali vya Biblia ambavyo Musa alikuwa anawasisitiza wana wa Israeli, anasema mtakapoiendea ile nchi, chungeni sana msije mkaiabudu miungu mingine na mkamwacha Mungu wenu. Anasema mkienda katika ile nchi msije mkafanikiwa mkamsahau Mungu wenu. So walishapewa warning na Musa kwamba jamani, mnaiendea ile nchi ya maziwa na asali, lakini mkifika chonde chonde msiache kumwabudu huyu Mungu wa Israeli. Lakini sasa miaka imeshapita, Musa ameshakufa, wakina Yoshua ameshapita, imekuja kipindi cha Waamuzi. Sasa huku wana wa Israeli mioyo yao ilibadilika, wakaanza kuiabudu miungu mingine badala ya kumwabudu Mungu aliye hai. Kwa hiyo hapa kwa wao kubadilika na kuanza kuabudu miungu mingine, Mungu akaanza kuruhusu, wakaanza kupigwa na adui, wakaanza kuwekwa katika utumwa na mambo mengine kama hayo. Lakini haya mambo yote yanawapata, tayari Mungu alishatoa warning kwamba please msifanye hivyo, mimi ni Mungu mwenye wivu. Akasema mimi nawapatiliza wana uovu wa baba zao, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne cha wanichukizao. Kwa hiyo Mungu alishawapa warning kabisa, lakini still wakaanza kufata kile wanachokiamini. Kwa hiyo hapa tunamuona Gideoni kwamba anaambiwa okay, kabla hujafanya chochote, cha kwanza ni kuanza kuiangusha madhabahu ya baba zao, kwamba Mungu hawezi kukutumia katikati ya miungu mingine. Lazima miungu mingine iweze kuondolewa ili huyu Mungu wa Israeli akaonekane mwenyewe. So tunamwona hapa Gideon anafuata maelekezo kama alivyoelekezwa. Anaenda anachinja ng'ombe wa pili katika zizi la baba yake, anatoa sadaka na anavunja vunja ile madhabahu, kila kitu kafanya. Na aliamua kufanya vile usiku akiogopa watu wasije wakamdhuru. Lakini mwisho wa siku alifanikiwa kufanya. Na tunaona baada ya yeye kuvunja madhabahu ya baba yake, akaanza kusimama katika kile Mungu alichomwambia afanye, na akaanza kufanikiwa kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Nini leo sasa tunaweza tukajifunza kutoka kwenye hii habari? Kwenye hii habari ndio tutakao tujifunze kwamba kuna breakthrough ambayo tunaitamani kuiona kwenye maisha yetu, lakini kuna madhabahu zimeinuka ambazo ni kinyume na Mungu wetu, zinatakiwa zibomoke kwenye maisha yetu ili breakthrough iweze kutokea. Kuna madhabahu ambazo yamkini zimesimamishwa na baba zako, babu zako, ukoo wako, ni madhabahu ambazo ni kinyume na Mungu unayemwamini wewe. Yes, jifanya mambo ya matambiko, labda mambo ya kwenda kwa waganga na mambo mengine kama hayo, lakini kuna wazazi wako walifanya, kuna babu na bibi zako walifanya, kuna vitu ambavyo vimeinuliwa ndani ya familia vinafanyika na unaona kwamba ni kitu cha kawaida tu, lakini kumbe hivyo hivyo mnavyovifanya ni vinainuka, vinasimama kama madhabahu zenye kuzuia breakthrough kwenye maisha yako. Unakuta kuna aina ya maisha unayoyatamani, unashindwa kupata that breakthrough, it's because of madhabahu za baba. Unajua kuna mtu mwingine anasema, unajua mimi ya Mungu siamini, siamini kabisa. Hayo mambo siamini, siamini kabisa. Unatakiwa kujua kwamba mzazi wako anapoenda kusimama katika madhabahu yoyote ile, anatoa sadaka au anaenda kufanya, kama ni kwa waganga, ameenda kwa waganga, ameenda kutoa sadaka fulani, ameenda kufanya kitu chochote. Kumbuka yeye anasimama akiwakilisha damu yake. Kwa hiyo wewe ni damu yake. Kwa hiyo unakuta vile vitu vinavyofanya vinakuwa na madhara hata kwako pasipo wewe mwenyewe kujua. Kuna vitu unatakiwa wewe mwenyewe kusimama na kuanza kuvikataa kwamba hii sio sehemu yangu, mimi ninamwamini Mungu aliye hai, na Mungu aliye hai ni Mungu mwenye wivu ambaye hataki kuchangamanishwa na kitu chochote. Lakini inawezekana sio mambo hayo tu, kuna madhabahu nyingine ambazo wewe mwenyewe umeziinua. Madhabahu nyingine ni madhabahu za kuamini watu wengine kuliko kumwamini Mungu. Unapata tatizo, wa kwanza unayemkimbilia ni rafiki, wa kwanza unayemkimbilia ni mtu fulani, kwamba kimbilio ni fulani. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu kumfanya kinga na ngao yake. Kwa hiyo kuna madhabahu ambazo zipo tunaziona ni za kawaida, tunaona ni mambo ya kawaida, tunaona ni lifestyle, lakini kumbe ni madhabahu zenye kumuudhi Mungu. Kuna vitu tunavyovisimamisha vinasimama badala ya Mungu. Kuna wengine wamesimamisha fedha badala ya Mungu. Kuna wengine wamesimamisha marafiki badala ya Mungu. Kuna wengine wamejisimamisha wao badala ya Mungu, kwamba unajiona wewe ni wa muhimu kuliko Mungu. Inazuia breakthrough yako.
Mungu anakuambia nahitaji wewe ufunge, lakini unajionea huruma, au unajua mimi nikifungaga inatokea vile, inatokea vile, inatokea vile. Unakuta you don't see the breakthrough ambayo ulikuwa unaitaka kwenye maisha yako. Kuna wengine kwa sababu ya fedha ambazo Mungu amekujalia, uwezo Mungu aliyekujalia, hivyo hivyo inakuwa sababu ya wewe kukuzuia kuwa na ibada maalum na Mungu wako. Inakuwa ni madhabahu ambayo unataka kuiangusha. Amen. Unataka kuiangusha. Unaweza kutegemea fedha zako, unaweza kutegemea biashara yako. Ibadani huwezi kwenda kwa sababu ya biashara, huwezi kwenda kanisani kwa sababu ya kazi. Yaani kuna vitu ambavyo vinasimama tunaviona ni vya kawaida, lakini kumbe ni madhabahu tunazozisimamisha, ambazo hizo madhabahu tunazozisimamisha zinageuka kuyapiga maisha yetu. Haleluya. Kwa hiyo kuna madhabahu ambazo zimesimamishwa na wazazi wetu, zimesimamishwa na mababu zetu, lakini kuna madhabahu ambazo tumezisimamisha sisi wenyewe na tumeona tu ni kawaida tu. Lakini tunataka tujue kwamba madhabahu yoyote kinyume na Mungu tunayoisimamisha inapigana na maisha yetu. Mungu hapendezwi na kitu chochote kile ambacho kinachukua nafasi kwenye maisha yetu. Chochote ambacho unakipa nafasi kubwa kwenye maisha yako, chochote kile unachokiamini kuliko Mungu, maana yake hiyo ni madhabahu inatakiwa kubomolewa. Wana wa Israeli waliamini Baali, waliamini Ashera, wakawa wanatoa sadaka, wakawa wanafanya ibada kwenye zile madhabahu za Mabaali, na matokeo yake nchi ikaanza kulaaniwa kwa ajili yao, wakajikuta wanaingizwa mikononi mwa adui, adui anawapiga. Yaani kuna watu wengine ambao mko kwenye situation fulani ya chaos fulani, lakini ni kwa sababu gani? Mmepindua nafasi ya Mungu, kimekaa kitu kingine na kile kitu kingine kimeenda kukaa, kimekaa kwenye nafasi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu amekasirishwa. Unajikuta no peace, vitu havieleweki. Unafanya hiki hakifanikiwi, hiki hakifanikiwi, hiki hakifanikiwi. Hakitaweza kufanikiwa pale utakapoenda kinyume na kile Mungu anasema kwenye maisha yako. So Mungu atusaidie sana. Kila madhabahu inayosimama kinyume na Mungu tuibomoe. Wale watu ambao tumekuwa tukiwaamini sana kuliko kumwamini Mungu tubomoe. Kuna wakati mwingine hata tumeamini akili zetu kuliko kumwamini Mungu tubomoe. Kuna ibada fulani katika familia zinafanyikaga, unakuta oh, sisi kila kipindi fulani tunakusanyika, tunaenda kuchinja, tunachinja, tunakula, sijui tunafanya sherehe, tunafanya hiki, na kuna matambiko fulani yanafanyika. Unatakiwa kukataa hizo ibada, unakataa hizo madhabahu, unazikataa kwa jina la Yesu. Mungu anataka tumwamini yeye. Mungu anataka akituangalia sisi aone utii wetu kwake, aone kunyenyekea kwetu kwake, aone kumwamini kwake, aone jinsi gani tunavyojinyenyekeza mbele zake, tukisema hakika wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa, wewe ni Mungu unayestahili kusifiwa. Maisha yetu yawe meupe, tusiwe na vitu vingine vyovyote tunavyovitegemea. Usiruhusu chochote kikainuka kama madhabahu kwenye maisha yako kikakusababisha ukaingia katika mikono ya adui na adui akaleta uharibifu kwenye maisha yako. Kataa kwa jina la Yesu, na Mungu akusaidie sana. Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza. Ninachoomba mbele za Mungu, Mungu akusaidie uweze kukagua maisha yako na kuangalia ni kitu gani ambacho kinachukua nafasi kubwa badala ya Mungu, ambacho kimekuwa ni kama madhabahu ndani ya maisha yako, ambacho hicho kimefungua milango kwa shetani kuweza kuleta uharibifu kwenye maisha yako. Haleluya. Wakati mwingine unaweza ukawa unalia, unahuzunika, unalalamika, hili linanipata, hili linanipata. Kumbe sisi wenyewe ndio tunakuwa ni chanzo cha kuruhusu shetani kuingia kwenye maisha yetu. Kumbe wana wa Israeli kutawaliwa na Wamidiani, kuteswa na nini, ni kwa sababu tu ya wao walikaa mbali na maagizo ya Mungu, wakafata miungu mingine. Haleluya. Kwa hiyo Mungu atusaidie tusifike katika hiyo nafasi ambayo tukaamini akili zetu, tukaamini fedha zetu, tukaamini uwezo wetu, tukaamini wazazi wetu, tukajihusisha na ibada za wazazi ambazo walikuwa wakizifanya huko, kama ni za kuchinja, sijui za kufukia vitovu, sijui cha kunini, ambavyo vikaleta uharibifu kwenye maisha yetu. Tujitenge mbali na kila madhabahu inayochukua nafasi ya Mungu. Mungu akubariki sana. See you on the next video. Ubarikiwe sana. Usiache kushare na mtu mwingine.